Tunapata kocha msaidizi mzuri. Na ndugu zangu, lazima mjue 25 25 tuna ligi. Sisi sasa hivi ndio mabingwa. 25 25 tunaingia kwenye ligi. Mama, usiwe na wasiwasi na hawa. Hawa tayari usajili. Tunakwenda kwenye uchaguzi, lakini wengi zaidi ya hawa watarudi. Hata Shekifu kule Tanga atarudi. Kuna wengine wanautaka, lakini Shekifu namjua, hata na tunguli anazo. Hawa ndio timu ya ushindi ya 25 25. Kocha wewe, sekretarieti ya mwanangu Chongolo ndio dawati la ufundi, kamati kuu ninyi ndio dawati la ufundi, halmashauri kuu ya taifa ndio dawati la ufundi. Tatizo liko wapi? Unaniambia tu nimsemee Kinana na kusemea na wewe. Kwani wewe huna tumbo? CCM oye! Nina rafiki yangu anaitwa Gwajima. Ulipochaguliwa tu na Chongolo, nakushukuru sana. Mimi na Gwajima tuligombana. Chongolo alipokuwa DC Kinondoni akamleta Gwajima nyumbani, akasema mnagombea nini? Akasimama Gwajima, Bwana Yesu asifiwe, Baba yetu uliye mbinguni, tukapeana mikono. Sasa hivi ni marafiki. Ulipoteuliwa wewe, Gwajima akanipigia simu, asema wewe ndio mtabiri mkuu wa CCM, tumempata Mama Samia. Ulitabiri ubatizo wa maji kwa Jakaya, ukabatiza, ukatabiri ubatizo wa moto kwa Magufuli. Kwa mama unatabiri ubatizo gani? Nikasema natabiri ubatizo wa maji na faraja. Akaniuliza Gwajima, kwa nini faraja? Nikamwambia Bwana Yesu alipokuwa anataka kutoka alisema bado kitambo kidogo mnaniona na bado kitambo kidogo hamnioni. Wanafunzi walipofadhaika akamwambia msifadhaike, na kwenda kwa baba yangu kuwaandalia makao, lakini baba yangu atawaletea mfariji mwingine. Sasa kama Magufuli ameondoka, anayekuja si rahisi tu, ni mfariji. Sasa unatufariji, maana maji tunapata, umeme tunapata, watoto wanasoma, mikopo ipo. Nikamuuliza Gwajima sema, akasema basi ungekuwa mchungaji wa kanisa langu. Ukamwambia sitaki mimi Muislamu. Kwa hiyo mama, usikasirike tunaposema tumekutabiria ubatizo wa maji na ubatizo wa faraja, na ili mradi wa Tanzania wote wanafarijika, rais ni wewe. Niende kwa Kinana. Mimi na Kinana tumefanya kazi ofisi moja ya Korogwe. Kinana kazi yake ya kwanza ni katibu wa vijana wa wilaya ya Korogwe, na mimi nilikuwa nafanya kazi kama katibu msaidizi wa kwenye ofisi ya tano ya wilaya. Katibu wetu wa wilaya ni Mhaga, ni Ugama, kwa namjua. Lakini namjua tena, tumekutana Monduli, ni mwalimu wetu. Siku moja alisimama rafiki yangu Jakaya, kuna askari mmoja alinitukana. Mheshimiwa Jakaya akasimama akasema, hili swala la mzee Makamba kutukanwa lazima tulijadili. Akaambiwa wacha swala, sisi tumeona mpaka mbogo na hatutaki kusikia manyororo hapa. Yaani baada ya kuitwa mimi Makamba nikaitwa manyororo. Mimi nikakasirika, Jakaya akakasirika, Kinana akaja akatuchukua akasema, nyewe wazee hawa wenzenu hapa sio kwamba wamekutokana, wanakuchokoza waone kama we ni emotional. Akatufariji. Alikuwa mwalimu wetu, namjua. Lakini tatu, mimi nimepanda naye gari Kinana, gari moja wakati wa vita, yeye kanal, mimi luteni. Kwa utaratibu wa jeshi, kanali ndiye anakaa mbele. Yeye anakataa, anasema mimi siwezi kukaa mbele, wewe upo, yale mambo ya jeshi kaa, achana nayo, kaa mbele.
Kanali anamruhusu luteni akae mbele ya gari, yeye akae nyuma kwa wiki moja. Yule ni mtu mzuri, mtu rahimu, anajua kujishusha. Kwa kuwa wengine wamemweleza alivyokuwa amesoma, amekwenda wapi. Nataka niwakumbushe maneno ya Jakaya alipokuwa amekaa kwenye kiti hicho. Jengo hili Jakaya alitaka liitwe Kinana kwa kutambua mchango wake. Wakasema hapana, ili mradi imeamuliwa jengo hili litaitwa Jakaya. Yeye akasema basi kama ni hivyo, naomba mumtafutie jengo lingine. Kumbe anatafutiwa umakamu. Kasema Jakaya, kakaa kiti hicho hicho, jengo hili liitwe Kinana. Akaambiwa hapana, litaitwa wewe. Akasema basi mtafutieni jengo lingine. Kumbe kamati kuu na halmashauri kuu imenyamaza kimya, kumbe inamtafutia umakamu. Bwana Kinana, asante sana, pokea umakamu, sio jengo. Chanda chema huvikwa pete. Kamati kuu na halmashauri kuu, ninyi watu wazuri, mmetambua uhodari wa Jakaya wa Kinana, mmetambua ombi la mwenzenu Jakaya kwamba mtafutieni kitu mumpe. Ninyi hamkumpa jengo wala barabara wala daraja, mmempa umakamu. Unataka nini sasa? Mheshimiwa Kinana, tuna ligi 25 25, tunataka kushika madaraka nchi hii, hakuna kumwachia mtu mwingine, sisi tu. Wewe sasa kocha msaidizi sio wa Yanga wala sio wa Simba, ni kocha msaidizi wa CCM. Msaidie mwenyekiti tushinde, na wala na wewe usiogope. Nabii Yeremia ndani ya Biblia alipopewa unabii alisema mimi sitaki kazi hii gumu. Mungu akamwambia Yeremia, usiogope, nitatia maneno yangu kwenye kinywa chako na utasema kwa niaba yangu. Maneno ya CCM yamo kwenye ilani, yako kwenye katiba. Unaogopa nini? Unakuja kulima. Hata Musa alipopewa utume aliukataa.